Baadhi ya marekebisho kwenye mswada tata wa fedha, viongozi wa upinzani walijitokeza na kukashifu vikali serikali ya Rais William Ruto kwa kubuni mikakati kwa haraka bila kushirikisha umma ipasavyo, wakizidi kuwataka Wakenya kutokea kwa wingi kupinga mswada huo. Mbunge wa Embakasi Mashariki Babu Owino amelaani kukamatwa kwa waliokuwa wakifanya maandamano.
Mswada wa fedha sasa ukiwa umewasilishwa mbele ya bunge ukisubiri majadiliano kuanzia hapo kesho, wabunge wa upinzani wameendelea kusisitiza kuwa wataupinga mswada huo wa fedha licha ya serikali hii leo kuondoa baadhi ya kodi zilizokuwa zimependekezwa kwenye mswada wa fedha wa mwaka wa 2024. Akizungumza na vyombo vya habari Jumanne jioni, mbunge wa Embakasi Babu Owino aliwapongeza Wakenya waliojitokeza na kuandamana jijini Nairobi, akisema kuwa wabunge wa upinzani sasa watajiunga nao katika maandamano hayo ili kuishinikiza serikali kuondoa kabisa kodi zinazotozwa bado kwenye bidhaa kama mayai, vitunguu na viazi zinazoagizwa kutoka nje ya nchi. Na kwa maneno makali, mbunge Babu Owino alimshinikiza rais kuwasikiliza Wakenya na kupunguza gharama ya juu ya maisha ambayo mbunge huyo anasema kuwa imezidi kuwaumiza Wakenya kila kuchao. Owino zaidi alimpa Inspekta Jenerali wa polisi makataa ya saa 24 kuachilia waandamanaji waliokamatwa leo jijini Nairobi wakati wa maandamano, au mbunge huyo kusema kuwa atachukua hatua na kumfungulia inspekta wa polisi mashtaka ya uvunjaji wa sheria na ukiukaji wa haki ya Wakenya ya kuandamana kwa amani. Pekua pekua nchini zinaonyesha kuwa Wakenya wanaendelea kusubiri kwa hamu matokeo ya mswada huo wa fedha wa mwaka 2024 unaotarajiwa kuanza kujadiliwa kesho katika majengo ya bunge. Theo Macharia, Runinga ya KU.